Mwenyekiti.
Ah, mama.
Eh, mwenyekiti.
Ah, karibu sana. Halo, bora umekuja mama.
Vipi mwenyekiti, umefanikiwa?
Mama, kwa kweli jambo lako nimelifanyia sana uchunguzi, nimelifuatilia sana, ila kuna jambo nimeanza kulishtukia katika kijiji changu.
Lipi hilo mwenyekiti?
Nimeona lazima tujiongeze. Nilikuwa nafunga mlango huu kwa ajili ya safari moja kwa moja nyumbani kwako. Lengo kuna jambo.
Ni jambo gani tena hilo mwenyekiti unataka kuniambia?
Sogea nikwambie.
Inawezekana jambo kama hili?
Mmekuja hapa, tatizo lote kwenye kijiji hiki liko hapa, liko hapa. Mimi ndo mzee Choja wa kijiji hiki, mimi ndo wa kwenu. Inabidi nataka nikuhakikishie kwamba mimi ndo kila kitu wa kijiji hiki. Sawa? Sawa. Sasa nataka niwathibitishie kama nani alisababisha, kama nani alisababisha kijiji hiki. Kuna mtu mmoja mkubwa sana ambaye anasumbua. Sasa huyu nataka tumweke hapa. Sawa?
Sawa, sawa mganga.
Sawa? We kijiji chetu wakinanonga we. We kijiji chetu wakinanonga we. We kijiji chetu wakinanonga we. Nataka niwathibitishie.
Sawa mganga.
Sina mambo mengi.
Ndio mganga. Sawa mganga.
Zembara, zembara, zembara. Tazameni kulia. Tazameni kwanza kulia, ndipo mnatazama kushoto. Sawa? Sawa.
Sawa mganga.
We kijiji chetu we kinanonga we. Zambara, zambara, zambara. Zambara, zambara, zambara. Tazameni huko.
Jamani, si mwanangu huyu.
Ya kijiji changu we kinanonga we.
Mganga, wakina nani hawa?
Mmeona? Mimi ndo mganga Choda. Zambara, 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 zambara. Sasa, simeona nyenyewe.
Ndio mtaalamu. Ndio mtaalamu. Tumeona. Kweli. Haya mambo kweli hapo.
We mama! We mama! Tumeona?
Ndiyo mganga, ndiyo. Ndiyo mganga. Nimsaidie mganga. Sasa tunafanyaje hapo mganga?
Sasa wewe nakupa majukumu. Nakupa majukumu. Kawaambie wanakijiji. Waambie wanakijiji kwa kwamba karibu naingia. Karibu naingia kusafisha. Ndakuja kusafisha kijiji.
Mganga.
Na wewe majini wangu wameangalia.
Nini mganga?
Wameangalia kuhusu mwanao. Kuhusu mwanao.
Ndio.
Mama, umechelewa. Hata kama sisi tumekaa kwa ajili ya kusaidia watu, lakini kwenye hili umechelewa. Umechelewa.
Unamaanisha nini mganga?
Inauma sana. Inauma sana. Mpaka unafika hapa leo, umekaa siku nyingi, umechelewa. Yule mtoto wamemfanya kitoweo.
Ndio.
Sasa kama nilivyokuagiza, kama nilivyokuagiza, naomba niwape kinga.
Ndio. Ndio mtaalamu. Sawa. Sawa mtaalamu.
Mwende.
Sawa mtaalamu.
Zingatia nilivyokuambia.
Sawa.
Nenda.
Inuka mama, inuka.
We kijiji chetu we kinanongwa we.
Pole mama, pole. Ni kawaida. Haya ni mambo.
Najua wazi kwamba kila mmoja hapa ameacha majukumu yake, si ndio? Ndio.
Bonge, njoo kati hapa.
Naam mkuu.
Kwa nini umekula mguu wa mtoto? Kwa nini umekula mguu wa mtoto?
Mkuu nisamehe.
Hujui kwamba unakiuka masharti?
Hamna mkuu, nisamehe.
Unataka kupanda kuwa mkubwa katika kilinge hiki?
Hamna mkuu.
Mimi ndiye mkuu mteuliwa.
Ndiyo mkuu.
Tumeelewana?
Ndiyo mkuu.
Endapo kama utarudia tena nitakupoteza.
Sawa.
Mkuu, mkuu, mpe laza huyo. Anam, mpe vitu. Wewe rudi hapa, ukirudia nitakupoteza.
Mkuu, na mimi na dukuduku langu.
Naam. Dukuduku gani? Sema.
Mkuu, wewe unapenda sana vya
Wanachama. Mimi kwa sasa sitaki mchezo kwenye kilinge hiki. Sitaki mtu aanze kufuatia mambo ya kikubwa. Mimi ndiye mkubwa wenu. Tumeelewana?
Ndio.
Mimi ndiye mkuu wenu. Washirika wenzangu, nimewaiteni hapa kwenye jambo muhimu.
Ndio.
Kuna swala muhimu ambalo nataka niwaambie, sawa?
Ndio mkuu.
Kuna mganga katika kijiji hiki ameanza kuingia kwenye anga zetu. Sisi ndio watawala wa kijiji hiki, ndio tunashika kila idara, lakini sasa kuna kikaragosi atufuatilia. Yule mganga mnamfahamu Masebeso?
Ndio mkuu.
Mnamfahamu?
Ndio.
Sasa sisi akiingia kwenye anga zetu watu mwachi salama. Ninahitaji huyo mtu apotezwe mara moja. Tumeelewana?
Sawa mkuu.
Nahitaji sasa kesho, sitaki kumuona. Kesho ndio kazi yenu. Mama mlezi.
Ndio mkuu.
Kwa nini unakubali tuanze kudhalilika na wakati unajua kabisa majukumu yako?
Haiwezekani.
Sasa tutaenda kwa hiyo mganga tumpoteze, sitaki kumuona, atuharibia kazi zetu. Tumeelewana?
Sawa.
Tumeelewana?
Sawa.
Mkuu. Naam.
Hata mimi namweza tu yule, nampelekea moto.
Ninapenda vijana wanaojituma, ninapenda washirika wanaojituma. Kazi hii ni kazi nzuri sana. Tumeelewana?
Sawa mkuu.
Tumeelewana?
Sawa mkuu.
Mkijituma mtakuwa wakuu kama mimi. Tumeelewana?
Sawa mkuu.
Na wewe Kisebenzo, endapo kama utaendelea nitakupa adhabu kali. Hilo ilikuwa ni onyo tu, usirudie tena. Sasa wanachama, ni muda wa kurudi majumbani kwetu. Tumeelewana?
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Leno, leo nitahitaji basi tuondoke na kaburudani kidogo.
Wewe Misomisondo, umepiga pigaje hapa? Kula chuma hicho.
Hatukupenda kuwa single.
Bora nimekuona.
Vipi mwenyekiti, mbona unanishangaza?
Ni kijana ambaye nilikuwa nawatafuta sana. Nilienda kwa mtaalamu nikakukuta wewe ndio unachafua kijiji changu na matukio ya ajabu.
Mbona mimi tabia hizo sina? Si msharati, sina uchawi. Mimi ni mtu mstaarabu tena mcha Mungu kabisa mwenyekiti. Hizo mwenyekiti?
Matatizo yapo makubwa, sio moja, ni matatizo makubwa sana kwenye kijiji changu. Mimi nilitegemea ndo vijana ambayo mtaniletea mafanikio kwenye kijiji chetu, ni vijana ambao mashupavu, tupambane kwa ajili kutumikia taifa. Lakini mambo mnayafanya na maadili machafu kwenye kijiji hiki.
Huko uliko mbona mimi sipo? Matukio ya ajabu mimi sina hayo.
Mimi ni mwenyekiti wa kijiji hiki, nilichaguliwa na wananchi na wananchi wakakubali kwamba mimi niwaongoze kwa ajili ya manufaa ya kijiji chetu. Leo nakuta vijana kama nyinyi, bora ungelikuwa hata mwizi, labda tungekupeleka kwenye serikali kuu ungejirekebisha. Unatoa wanadamu, mchawi kijana.
Hichi nimekuvumilia sana. Hii swala lako la uchawi mimi sitaki kabisa kulisikia. Na hata leo umenitibua sana nyongo yangu yani. Kuanzia na leo sitakuheshimu tena kama wewe ni mwenyekiti wangu.
Kweli nimeamini kijana handsome kama wewe, nilitumaini utakuwa kijana mzuri sana. Kweli wewe ni mchawi.
Kosea mwenyekiti, sasa ndo nathibitisha kama mimi ndo mchawi.
Kijana, sio kila mtu unayemuona wa kumparamia tu. Mimi mwenyekiti walinipa kwa niaba ya heshima zangu. Huku unakuelekea wewe utatangulia, utaniacha mimi. Mimi ni kisiki cha mpingo, hakuna linaloshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Sio mwanadamu kama wewe, na unifanyi chochote.
Mwenyekiti, unajipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Subiri nikupe kitu sasa.
Kijana, wewe kunchinigira yeye kurunga.
Maneno yako ya kejeli yote sasa amekuisha. Angalia hali yako uliyokuwa nayo sasa. Usicheze na watoto wa kijiji hiki wewe. Dawa yake sasa ni chakula cha mizimu.
Hapo hapo nikupe nyingine, mmekuja kunijaribu. Kambembeleze mtoto. Bado mnanyonya nyinyi, unamchokoza mganga wa kijiji. Kumbe mko wengi. Sasa ngoja ngoja nikuoneshe, kumbe mnapigiana simu.
Sasa na hasira na wewe. Ngoja nikutatue.
Unaweza wewe?
Naweza.
Nataka nione, nataka nione. Wewe nakupa ile.
Kibo, mpe mchachue.
Usijali mpaka aseme.
Ngoja nikupe kitu wewe. Niona hiyo.
Kibo vipi Kibo?
Unaweza?
Kibo.
Wamenipa
Sehemu sio hiyo.
Siwezi kukubali. Lazima nikupe kitu.
Unaweza wewe. Mchumba tu.
Kwani unataka?
Wewe kibonga. Umeweza wapi kazi hiyo?
Umeionaje hiyo?
Umeiona hiyo. Umeiona hiyo? Umeiona? Umeiona hiyo? Inuka kama unaweza.
Tusaidie!
Mguu. Mguu. Nani mchakujui?
Msijali vijana wangu, nimekuja. Mimi ndiye mtawala wenu, nimekuja mkombozi wenu. Kazi ndogo sana kwangu, hawezi kuwachezea vijana wangu kama nyinyi, hawezi kuchezea kwenye himaya yangu. Ni mtu mdogo sana huyu. Kwanza naomba vijana wangu, poleni. Nilidhani watu 1000, kumbe ni kisisimizi tu, kumbe kajitu kadogo kama wewe unazungusha himaya yangu. Umeweza kuwapiga vijana wangu, umewezaje kwanza kuingia kwenye ngome yangu wewe? Sasa leo nataka nikuonyeshe kazi. Mimi ndio moto wa radi.
Utanimani lubebe utikomile kuingila ngome ya bayanda bane. Mimi ndio mzee wao, kwa leo nitakuonyesha kazi.
Unaongea nini wewe? Mimi ndo kila kitu kwenye jiji. Kama vijana wako nimewadhibiti, ukawa wewe mmoja tu wewe unaongea mambo ya ovyo.
Sasa nataka nikuonyeshe kitu.
Uwezi, uwezi. Najua hiyo.
49 Jaiga 49 hapa nikiwa na Foshizo uwe Legina uwe Biesha. Tumeoana leo, tumeachana, tumeachana leo, baada wiki kampata bwana. Tumeoana leo, tumeachana,